Kumwalika Mheshimiwa Makana. Makana, karibu. Adapt kidogo kidogo, si ndio? Uzito tumesema wekelea wimbo na nini nyamaza kidogo. Wewe, Makana. Tunataka tukuone. Unajua wengi hawajui kuona hapa. Unajua wengi wamesikia jina, pengine kutokea leo jina litabadilika. Ninaomba. Sio basa. Hebu wekea mheshimiwa tuone. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Si mchache. Aya, nije kidogo. Nimeona tukiingia uwanja anaweza. Wacha nione kama kwa maneno. Msamakana. Karibu.
Asante the MC, the ofisi ya Mheshimiwa Rama ambayo imewakilishwa na Joshua, mwalimu mkuu wa hii shule Mutawa Nancy, spika wa siku ya leo Mr. Kanja, walimu wa hii shule, wasaidizi wa hii shule na wazazi, amjambo. Amjambo tena. Kwa majina naitwa Robinas Makana alias Jembe Mpya. Niko na furaha kuwa na nyinyi leo hii, na nitakuwa mfupi wa maneno kwa sababu ya wakati. Najua nimeona ndio maana hii shule ya Motherkevin inafanya vyema kutokana na wazazi na walimu kwa ushirikiano mpaka wanafunzi. Jipigie makofi. Teachers are the backbone of education system in our constituency. But yet they continue facing a lot of challenges that hinders their ability to deliver quality education. Ukiangalia wazazi kama nyinyi mko hapa leo, this is a private school. It doesn't mean that wazazi wote mnajiweza. Kuna watoto from the needy family wanastahili washikiliwe ili waje kuwa watu siku zijazo za usoni kama Mr. Kanja mwenye ametoka hapa. Tuko sawa? Tuko sawa wazazi? Na hii this is the foundation we can give our children. Mimi kama naazimia kuwa kiongozi wa Nakuru Town West come 2027, kuna mabadiliko ambayo nitakayoileta yatakayosaidia hasa sana sehemu ya elimu. Hawa watoto tunaowaongojea kuwapatia bursary, we need to know where do they come from. We must give a good foundation from ECD and primary school. We watch them by giving them a good bursary. Then we must fast track. Ni wangapi wamepita wameenda chuo kikuu? Ni wangapi wameenda chuo? Ni wangapi wameenda katika vyuo vya ufundi? That is the way we can help the society. Na hiyo ndio safari. The speech which was laid here today by Mr. Kanja, which I was very happy and glad, it was to educate parents on how they should treat their children and how they should treat themselves. Success is not for the chosen few, but for the few who choose. Hard work has never let anybody down, but it may disappoint you as long as you remain on track. Hii bunge letu la Nakuru West tutalibadilisha, na nawauliza nyinyi kama wazazi, munisaidie kutuma hao wangwana nyumbani, muda wao ungali umekwisha. Na Motherkevin is the primary which is currently topping up in performance, whereby we need to appreciate the teachers, the parents, and the pupils for good performance. Nikianza by that, I need to appreciate these teachers. Sister, you will allow me to appreciate these teachers. Last year, they scored a mean score of 308. Hiyo ni mchezo? That is good performance.
Nataka niwanunulie mbuzi moja. Itawatosha kweli? Acha niweke hizo mbuzi ziwe mbili. Sister, karibia karibia hapa nikukabidhi 20,000 shillings. Hao walimu waweze kula mbuzi. Thank you. This is the journey we need in terms of appreciating academics. If at all what I've seen here in Motherkevin today, it is extended to public primary schools, Nakuru Town West can have elites. Do you agree with me? Mnanikubalia na wazazi? Lazima tubadilishe uongozi na huu mkondo wa masomo. Hatutaweka mchezo hapo. Nakuru Town West, I know, like now this school, they are facing challenges of choosing county schools in Nakuru Town West. Kwa nini? Because the schools are not performing. Kwa ofisi ya mheshimiwa, nataka Joshua akisimama hapa atuambie the mean score of Nakuru Town West ya primary schools and the mean score of Nakuru Town West ya secondary schools, if they are interested na masomo. Mko sawa? Wakati huu tutabadilisha maneno wazazi. Lazima tutembee kidete pamoja, tulete uongozi uliopo, kwa sababu elimu ni msingi wa maendeleo kwa mtu binafsi na kwa taifa na jamii kwa jumla, na hatutaipatia mzaha, lazima tuipatie kipaumbele. Singependa kufuruta sana. The speaker of today, I know it takes a lot to be here. And for the purpose, ameletwa for parental guiding. I'm very touched because wazazi wametoka hapa, you will be today more sharp, more encouraged, more motivated. Si ndio? Si ndio wazazi? Mtasaidia sister with 5,000 shillings aweze kushughulikia na huyu speaker of the day. Na sitakuwa na mambo nyingi because ya wakati. Tutakutana panapo majaliwa, tuweze kujinega kochini, tunene vile tutachukua uongozi wa bunge letu. Asante sana, Mungu aweze kuwabariki.
Wewe kidogo kidogo, ngoja kidogo. Unajua nikimwalika hapa nilimwalika kama Mr. Makana na nikasema akija yale ambayo ataongea yanaweza badilisha jina. Ninaona you are going to another level. Ninaona kama you are going to mheshimiwa. But my question is, kila mtu anajua yale ambayo Mheshimiwa Arama amekuwa akifanya. Na uzuri tu kwamba, by the way, I'm not a politician. Usinichukue kwa ubaya. Nanda is a teacher. I'm not a politician. Tuko hapa leo, Mheshimiwa Makana ameongea yake, ofisi ya Mheshimiwa Arama iko hapa. Joshua, uuze mheshimiwa ama umalize leo. Ameongea hapa. Leo ni leo. Wana, Mr. Makana, mheshimiwa.
Thank you. Thank you.
Asante sana.
Asante.
Leo kidogo. Na mimi nimesema tu vizuri, mimi am not a politician, but Mr. Joshua, Mheshimiwa Makana, ukitaka wa kupiga kelele, ingawaje nilisikia Kanja akisema umeona Chanandwa, I wish ujue Chanandwa akiwa darasani Mr. Kanja. Sorry that. So, ukitaka kupiga kelele, I believe nani Mr. Joshua, unanielewa. Tunashikana. Saa hii ikiwa moto unatulizana kidogo. Kabla sijaita Joshua because najua Joshua anasikia hivi.
Nataka rekodi hapa.
Anasikia kuanguka.
Kama teacher.
Wote niweze kuita mwingine. Wewe bwana Wajibi, karibu. Karibu sana. Joshua kuli ikiwa moto hivyo, hakuna.
Wapendwa wakubwa na wadogo, na wasalimia mjambo. Mimi sina mambo mingi. Mimi siku ya leo nimekuja kama mzazi. Kwa wale wenye hawanijui, naitwa Wycliffe Ongera. Nilikuwa naitwa 1GB, siku hizi nimekuwa mtu mnono. Sasa nimekuwa 1GB, ni kweli. Sasa mimi nimekuja kama mzazi. Ile kitu nimesikia kwa hii shule, hii shule niko na watoto wanne. Si mimi ni mtu mzima. Ile nimesikia siku ya leo, usikawahi jinyima kwa maisha yako.
Jiachilie, kama ni kakuku, kama ni kafasoni, wewe nunua, si ni ukweli? Ile fasoni yenye imekuja mzuri.